Na kuwa na mamlaka ni kuwa na ile namna ya uungu juu yetu.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuwa na mamlaka ya uungu juu yetu, yani kuwa na uwezo wa kukitiisha kila kitu chini. Jina la Bwana libarikiwe. Yani kukitiisha kila kitu chini, yani tuwe washirika wa tabia za uungu. Haleluya. Kuwa washirika wa tabia za uungu. Yaani ukiwa na mamlaka ya kiungu hatutapata tabu kuhubiri Injili. Hatutapata tabu. Jamani, matenda dhambi, limemdhulumu mwenzie, unaliambia tu sasa wewe utatembea na magoti kwa muda wa wiki moja mpaka utubie kwa dhati uovu wako. Magoti yanakunjika kirika. Anza kutembea na magoti. Akiinuka miguu haikunjiki yani. Una mamlaka fulani, uwezo wa kimungu. Uovu unautiisha tu. Hakutakuwa na kilabu cha pombe katika nchi hii, wala baa, wala makasino, wala vilabu vya bia havitakuwepo. Watu wote na muwe wema. Atakayekiuka atakuwa kiziwi. Hakuna atayeuza kwa siri. Alimadamu amelisikia hilo neno, hatauza bange au pombe kwa siri. Kitendo tu cha kumwita jirani, bwana na kakestolaga pale, ashakuwa kiziwi. Unasema asikii, twende twende. Bwana, sijakusikia umesema nini? Twende. Ziko mbili, ziko mbili. Sijakusikia unasema nini? Nitakupa moja na mimi nitabaki nao moja. Yaani ina maana kwamba ashakuwa kiziwi, asikii. Kwa nini? Amekiuka neno la mtu wa Mungu mwenye mamlaka za uungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa huu uwezo alikuwa nao Adamu pale Edeni. Haleluya. Pale Edeni Adamu wala hakukosa magari, hakukosa nyumba, hakukosa mke. Hakukosa hivyo. Alikuwa na uwezo. Uwezo alikuwa nao. Kwa sababu Mungu alisema anatufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Sura ni ya Mungu, tabia na mwenendo ni kwa mfano wa Mungu. Namna anavyoendesha mambo ni kwa mfano wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Nikishakuwa na hiyo nguvu na huo uwezo automatically hii dunia itaikatisha kwa wepesi sana hii. Hii dunia inayofikika pande zote hii. Au unakatisha kwa wepesi sana. Nini kitakuwa kinakutisha? Jina la Bwana libarikiwe. Uwezo na hizi nguvu na hii mamlaka ikishakuwa ndani yangu, kama haitakuwa nitapokuwa naelekea kuipata. Haleluya. Ikishakuwa au nitapokuwa katika hatua za kuielekea, automatically na hivi vitu vingine vitakuwa vinakuja. Haleluya. Na hivi vitu vingine vitakuwa vinaapia tu, vinaapia tu wakati naenda naiendea, kwa sababu haitakuja kwa siku moja. Jina la Bwana libarikiwe. Niko na uwezo wa kiungu. Hakuna binti atachanganya akili yangu. Nitaona anafaa kwa zinaa. Mungu anawaza zinaa. Hamna. Sitaongea vibaya, Mungu anaongea vibaya. Hamna. Lakini natafuta nini? Uwezo na mamlaka ya kiungu. Sasa ninapokuwa naichuchumilia hiyo mamlaka, ninapoiendea hiyo mamlaka, automatically na hivi vitu vingine vinakuja hivi. Haleluya. Hivi vitu vingine vinakuja. Sasa una akili inafanya on target. Hata kosea kwenye kazi, utakuwa unapiga kwa shabaha tu.